Kwanza inaniuma mshikaji wangu kuwa katika hali kama hiyo. Yule bwana ana hali mbaya, unajua. Huko tulipotoka huko. Kindakindaki kindakindaki mpaka tunafika hapa, tumshukuru tu Mungu. Pale unavyoona pale apumui yule pale. Anapumulia nini ile gesi ya chips. Hiyo gesi zile. Ndio mwekee gesi ndefu ya kupikia chips ile. Ndio umwekea pale. Ndio anapumulia. Sio umeona vizuri? Yule bwana salirudi hospitali mara kwanza. Tukafika nyumbani. Kapumzika siku mbili tatu, kapata tena na mshtuko. Tukaamua kumleta tena huku.
Hapo hapo. Wakati yuko nyumbani amezidiwa. Kabla hajazidiwa, hujamleta huku. Hajakupa siri yoyote ya mirathi, ameachilia mirathi au vipi?
Habari za mirathi ni kiukweli sisi sijui. Ila mimi kinachojijua tu kwamba mimi ninachoniuma ni kwamba unajua Fadhila akili hana. Fadhila nimekuja naye mpaka huku. Tumemleta mgonjwa, tumemfikisha mgonjwa wodini. Japo madaktari hawajaturuhusu kuingia kukaa kumwangalia mgonjwa, lakini Fadhila anatoka nje anaanza kukaa pembeni, anajishughulisha na masuala ya mahusiano. Unakaa pembeni na mwanaume, kaka yako yuko wodini, una furaha.
Ina maana huyu Fadhila kachachuka namna hii?
Ehe. Acha. Kachachuka, afu kibaya zaidi mimi Fadhila nilishazungumza naye tu yajenge. Si unajua maana kujenga? Ushanielewa? Choo na mimi brothers. Sio umeelewa vizuri? Sasa nikiona mdogo wangu anajishughulisha na vitu kama hivyo vya mahusiano hapo tena hapo hospitali na kwa sielewi. Uwezo ukazungumza ukafanya masuala ya mahusiano ukiwa ndani ya hospitali. Ha?
Mbona Mbona hii ni
Akilini?